Yes, bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa sana. Kula chuma hicho. 2 days ago Diamond Platnumz ameachia ngoma yake inaitwa Nani. Lakini pia tusijisahaulishe kwamba 2 days ago Harmonize na baada ya masaa machache Diamond kutrace kipande chake cha ngoma ya Nani pale TikTok, lakini pia Konde naye akasema bana, oya wewe ni kweli brother, ulinitoa pale Wasafi, ulinitambulisha, you introduced me, lakini in this angle siwezi kukuacha, we have to fight together. Yani ngumi kwa ngumi, teke kwa teke, kichwa kwa kichwa bwana. Baada ya masaa machache tu Harmonize naye kufagilia unyonge, akaachia kipande chake kinaitwa Friendzone. So Diamond katoa ngoma, Harmonize naye katoa ngoma. Diamond katoa Nani, lakini pia Harmonize katoa Friendzone. So tunaweza kuona kama kuna ushindani mkubwa sana hapo kwenye hizi hapa angle. So pia kabla siendelee, unaweza kaniambia kwamba kati ya kipande cha Harmonize au kati ya ngoma ya Harmonize na ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ipi ambayo imefanya vizuri sana, bila kuzingatia ushabiki, bila kuzingatia mapenzi ya msanii, zingatia ngoma kama ngoma, as I told you. Lakini pia bwana, kama ninavyokuambia siku zote, panya hatambi kwenye engo za paka. Paka atabaki kuwa paka, lakini pia panya atabaki kuwa panya. Wao mwanangu, hawa watu hawezi kuingiliana mwanangu. Yaani siku zote labda atoke paka ndio panya atawale mwanangu, atawale jimbo, lakini Simba bana atabaki kuwa Simba mwanangu. Konde alijitahidi kujitutumua misuli angalau nao aonyeshe nguvu yake, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa nothing. Mwisho wa siku bana Konde kaangushwa kwa namna moja au nyingine. Na wenyewe mnaonaje wazee? Mniambie wazee wa Ngenga, nyewe mnaonaje? Mimi namuonea Konde au unaongea ukweli bana? So kila mtu atafanya kwa nafasi yake, na siku zote wanaambia kwamba muziki sio muziki wa bongo tu, lakini muziki for everywhere. Siku zote muziki unahitaji strategies. Na maanisha nini? Namaanisha mikakati ya muziki, yaani nje na kipato chako, nje na pesa yako, nje na mtaji wako wa kifedha, lakini pia nje na kipaji chako, talent, your talent, no matter what. Lakini pia muziki unahitaji strategies. Strategies kwa maana gani? Kwamba unapangiliaje, namna gani unaendana na audience wako, namna gani unajua urelease vipi ngoma yako, unaangalia upepo, je, upepo wa soko la muziki kwa kipindi hiko ukoje? Audience wako wanataka nini kwa muda huo? So hiyo ndio maana ya strategies za kimuziki. So Diamond Platnumz anastahili maua yote sawa kwenye engo kama hiyo hapo, engo ya strategies. Diamond Platnumz baada ya kuachia ngoma yake hakuitoa TikTok, amini hakuitoa Instagram, hakuitoa Instagram story wala hakuitoa kwenye posti zake za Instagram. Aliachia kipande kifupi sana pale TikTok. So kipande kilikuwa kama kina dakika 1 sekunde 2 hivi, kitu kama hiko. So baada ya kutoa pale, hakutoa sehemu nyingine yote, akatulia mwanangu. Mimi nikaja nikasema kwamba Diamond bana anatuonaje? Ameachia tu TikTok afu Instagram hajaachia hata kitu mwanangu. Hajaweka Insta story wala hajaweka kwenye post za Instagram, lakini akaamua tu kuachia TikTok. So alitaka kuona upepo wa audience unaelekeaje, upepo wa mashabiki zake au upepo wa wasikilizaji wake na watazamaji wake ukoje mwanangu. Baada ya masaa machache, just imagine, nikaja kutengeneza watu ambao wametumia sounds zake zaidi ya watu 10,000 ambao wametumia sound kama sound ya original ambayo ameitoa yeye kama yeye, watu 10,000 mwanangu, hapo plus na wengine, plus na ngoma ambayo nilitoa mimi, watu ambao wametumia sound yangu kupitia ngoma yake ya Nani wapo wangapi? So unaweza kukuta zaidi hata ya 20K. So mwisho wa siku bana, akaona upepo umeenda vizuri sana na mapokezi yamekuwa mazuri sana, akaamua kuachia ngoma kama ngoma na kuendelea ku trendisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda zaidi kwenye upande wa impact ya ngoma kama ngoma, bila shaka tumeona baada ya ilikuwa ni juzi, bila shaka Diamond na mke wake Zuchu bana wakatengeneza challenge ya ile ngoma ya Nani ile bana, imekuwa poa sana. Lakini bana, swali la kujiuliza ni kwamba wale jamaa ambao wamefanya zile challenge wamelipwa au hawajalipwa? Swali kubwa sana la kujiuliza ambalo hata mimi nimeshindwa kupata majibu. I don't know kwamba wamelipwa au hawajalipwa, lakini bana, fikiria mara mbili brother, hakuna kitu cha bure duniani. So I'm not sure about this, sina uhakika kwamba wamelipwa au hawajalipwa, but I'm sure kwamba au I think maybe wanaweza kuwa wamelipwa wale kama creators wakubwa. So pesa imemwagika mwanangu, yaani usione kama ngoma tu inaenda inaenda ina trend, lakini pia kumbuka kwamba mpunga ni kitu cha muhimu sana. So lakini pia nimependa video kama video, Director Joma amefanya vizuri sana kwenye video. So japo kuna makosa machache sana ambayo ameyatengeneza kwenye ile ngoma, mafupi, makosa pengine makosa ya kiufundi au masuala ya kiufundi zaidi ambayo yameenda wrong, lakini kwa namna moja au nyingine Joma tumeshazoea akifanya kazi na wasanii wengine vizuri sana na amejitahidi na amefanya vizuri kwa nafasi yake. Lakini pia pale ndani tumeona wale watoto mwanangu, watoto wanaitwa Tegeta Kids. By the way bana, maua mimi nawapatia wale madogo bana. Tumeona hapa East Africa, lakini pia Afrika niseme kwamba kuna baadhi ya vikundi vya watoto ambao wanajitahidi sana kutengeneza sanaa, wanajitahidi kutengeneza content. Tunaona Kenya wapo Mathare Kids, lakini pia tunaona Uganda wapo, kuna Ghetto Kids wanafanya vizuri sana. So lakini pia hapa Bongo hawa madogo wa Tegeta Kids bana wanafanya vizuri sana. By the way, mimi nimewajua sio muda sana. I think ni Mwishoni mwa mwaka jana nadhani nimewajua madogo wa Tegeta Kids na wanafanya vizuri sana. Yaani bila kuzingatia masuala ya lugha ya Kiswahili unaweza kujua kwamba hawajatokea Bongo, pengine ni mataifa ya mbele mbele kidogo, mataifa ambayo yako developed, lakini mwisho wa siku ni watoto wa nyumbani. So tuna nafasi kubwa sana ya kuwasupport na tunahitaji kuwasupport kwa namna moja au nyingine. So mimi nadhani kwamba pia mikakati ya wale madogo itengenezwe vizuri sana, na bila shaka wao wameshaona kwamba wana kitu na wameshaanza kuiona njia yao ya mafanikio. So kuna vitu vya msingi vya kuzingatia, wako wengi sana. So masuala ya budget inabidi iwe kubwa pia, so mapambano pia yanaendelea, mapambano inabidi yawe makubwa sana. Pia madogo wanatokea Bongo, lakini pia kama tulivyoona wanajifunza kupitia kwa wale vikundi vya watoto ambao wameendelea zaidi. Kwa mfano tuseme, kwa mfano kwa sasa wajifunze kwa mfano kwa kikundi cha watoto kutoka Uganda pale, wanaitwa Ghetto Kids, lakini pia Uganda pia kuna watoto wanaitwa Hyper Kids. So wanafanya vizuri sana. Tumeona wamefanya project, wameenda mpaka mabara ya Ulaya, Asia, so Amerika wameenda, wamefanya vizuri sana. So cha msingi cha kuzingatia ni kwamba mikakati inabidi iwe vizuri kwanza. Kwa hapa ndani Ghetto Kids, I mean Tegeta Kids wameshamaliza, wamefanya vizuri zaidi. So mpaka kufanya kazi na Diamond Platnumz sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. So wanahitaji kujipanua kwenda kimataifa zaidi. So masuala ya lugha, mwanangu, kama unavyojua lugha ambayo inatuunganisha kimataifa bwana ni lugha ya Kiingereza. So Kiingereza chao kama wakishatengeneza hiyo mikakati ikiwa vizuri, unajua tena. So masuala ya communicate kwa namna moja au nyingine, so itakuwa nafanya vizuri sana. So mimi nadhani kwamba hao watoto maana tukiwapatia tukiwashika mkono zaidi ya Zuino, kwamba Diamond naye amewashika mkono kwa nafasi yake nje na malipo ya project ama project, ameahidi kwamba atawashika mkono kwa nafasi yake. Lakini pia nimeona kuna baadhi ya wasanii wengi sana, kwa mfano Zuchu naye kawashika mkono kwa nafasi yake. So wanahitaji kushikwa mkono. Wale ndio watoto ambao wanatupeleka kimataifa zaidi na wanazidi kufanya vizuri. So wana namna kubwa sana ya kujifunza, wana nafasi kubwa au wana sababu kubwa sana ya kujifunza kwa watoto ambao wameendelea. So tumeona kabisa kwamba vikundi viko vingi, na pia tumeona hapa Rwanda kuna watoto wanaitwa Muriu Kids, wanatengeneza content safi sana. So kama wakiweka mikakati yao vizuri na wakitengeneza project zao zikienda vizuri, mimi nadhani kwamba wataenda kimataifa zaidi na tutaona Tegeta Kids next time wameenda Ghana, wameenda Nigeria, wamevuka mpaka bara la Afrika. Muziki unahitaji strategies, kazi za sanaa zinahitaji strategies, nje na kipato chako, nje na pesa ulizonazo, kipaji chako wewe kama wewe, ukubwa wako wewe kama msanii, lakini pia bila kuzingatia strategies, bila kuzingatia mikakati ya muziki kama muziki, you will never go anywhere. So niambie kwa upande wako wewe, as I told you kwamba je, kati ya ngoma ya Diamond Platnumz ngoma inaitwa nani, lakini pia ngoma inaitwa Friend Zone ya Harmonize, ngoma ipi ambayo imefanya vizuri bana? Niambie kupitia sehemu ya comment bana. Hii ni Mega Media Tanzania, mimi ni Balama Tizi, Balama Tanzania, mzee wa Ngenga. Have a nice day, have a nice.